Who made who? Unaona, between producer na msanii.
Yeah, man. Na msanii.
For instance, kwa ile situation.
Yeah, man.
But once unajua publishing inamaanisha utakuwa na 50% kwa kila kitu una produce.
Publishing.
Hiyo ni kitu yenye inasaidia wase kama kina Vic West, kina Mavo on the beat.
Inasaidia kina Mavo. Unajua pia kama unataka kufanya muziki vizuri lazima ukuwe na home studio.
Na
Lazima uende mahali unakubalika, lazima ukuwe na watu wako. Uowe mic, unaishi stu, unakula stu, unakunya stu. We hiyo ndio sasa tutakuita msanii. But huwezi semanga tu wewe ni msanii na we hauna hata relationship na mic.
Ni ngumu.
Yep.
Welcome to Mziki Masters, where we unlearn to relearn everything about music production. Tell a producer to learn another producer that if I could get keep his information, because information is the difference between where you're making this money na wewe kukua tu msanii wa ku come up to. Ndio.
Information ni power.
And today niko na wasanii wawili in the house. Tukasema before to fanya nini? Before tuchape doba,
Before tuingie session, lazima tuingie kwa hii
Before tuingie session.
tuingie kwa hii session kwanza, tubonge bonge tujue ni aje, si ndio?
session before tuanze session. Yeah, man.
Wagwan.
So you introduce my G.
Mimi naitwa Kola.
Kola boy boy.
Kola boy, mtu mweusi, the only reptile breathing.
Venye amesema.
Amesema, si ndio? Kila mtu anajua huyu already kwa hii channel yangu kwa sababu amekuwa akiapia pia pale akichukua chukua microphone.
Kama anijui itabidi waende tu episodes.
Kadhaa kadhaa tumefanya fanya huko nyuma.
Yeah. You need to know me, guys.
So today tuongelee story ya muziki, how expensive is music?
Hey, man, music is so much expensive, man. Unaweza sema, wewe unaweza kuwa worthless ya music.
Obviously, kama niko kwa music ni expensive.
So much. Not unless unarrow down ujue ni nini unataka.
Niko kwa music juu na believe music ni expensive. So yeah. Ni expensive.
But by the way, mimi believing kuna wale wenye muziki ilichagua. So you don't choose music. Kuna tu wale wenye muziki ilichagua tu, so we I choose you. And then muziki is a very very jealous career. Huwezi mix muziki and then ukafanya na vitu zingine. Si ati unaweza mix kama watu wako kwa entertainment industry, utapata mtu ni actor and then anafanya vitu zingine. Man. Muziki inataka strictly ukuwe muziki. Kama unataka kwenda fast, strictly fanya muziki. But again, it's so much, it takes so much ndio pate msee as in ameanza kukupatia one song, third song, seven song na it's on a consistent level. Baba jua huyo jamaa there's something anajaribu kuresonate nayo. So muziki huwezi ipatia value yake.
Yeah.
So kwa mtu mwenye anaanza,
Ni ngumu.
hey man, you need ni venye wewe jijue kwanza unataka nini kwa muziki. Ukishajijua vizuri and then narrow down sana, and then I think utaifanya tu, ndio haitakuwa rahisi.
Yeah. So Kola Boy amekuwa na some very dope experience. Amefanya ngoma na wa producer wa Deadly Deadly, amefanya na mse kama Ilhaji. So unajua Ilhaji amefanya na producer mwingine nani?
Yeah, nimefanya na Ihaji, nimefanya na huyu jamaa, nimefanya na Sean, yeah, nimefanya na Motive kidogo.
Sean, yeah.
Yep, though, yep, nimefanya na Motive pia.
Yeah. Na uli spend a good chunk of money, si ndio?
Yeah, man.
Haikuwa rahisi.
Si rahisi man, ndio kwanza unajua mad, unajua mimi naipata easy na wewe manake hapa ni home studio. This, alafu wewe at least uko na history, tumetoana mahali. Unajua pia kama unataka kufanya muziki vizuri lazima ukuwe na home studio. Lazima uende mahali unakubalika, lazima ukuwe na watu wako. Uowe mic, unaishi stu, unakula stu, unakunya stu. We hiyo ndio sasa tutakuita msanii. But huwezi semanga tu wewe ni msanii na wewe hauna hata relationship na mic.
Ni ngumu.
Yep.
Nasema kukunia stu.
Unakunya stu, unanyamba stu, unakula stu, kila kitu yenye unadu ni stu. Yaani lazima ukuwe umeoa mic. Yeah, ndio uanze kufanya
Sawa.
Wewe cheki na Cheroz hapa mtoka tu kuoga sasa hapa.
muziki.
Cheki kwa nini baadhi hapa ni kwa bafu yangu na cheki.
Yeah.
Hii kuna ndoo hapo na maji Cheroz.
Pia nishazoea kuni ya story. Ni hivyo tu.
So mad, mimi umeifanya rahisi, manake pia inataka understanding ya producer mwenye unaelewana nayo. Kama ni kwa market lazima upate tu kama unataka kwenda far, you want to work with any random producer na ukaona ati utafanya kitu.
Yeah.
Hata kama ni producer mmoja atakutolea maybe a one song, good song yenye itakufanya unini, but utapata uwezi trace down mapping yako ama skeleton yako, maanake hujakuwa naye for quite some time, hakujui, haizi kukupatia sound. Unaniget? So yeah man,
By the way, lazima mkuwe na history.
lazima ukuwe na history na producer.
Lazima mujuane na muanze ku learn each other.
Yep.
Ni is a symbiotic relationship, yeah.
Kind of relationship. Yeah.
Sababu nilikuwa na hii certain deceive, ilikuwa deceive kiasi sababu alikuwa anasema who made who. Unaona, between producer na msanii.
Yeah man. Na msanii.
For instance, ile kwa ile situation ya Sedo na Nyash.
Nyash, yes man.
So unajua story yao venye ilienda kukakua.
Yeah man.
On their situation, like who made who. Ugali ni kitu yenye sisi wote tuna consume daily as producers, as music creators, and today podcast is sponsored by Pakua Grade 1 Sifted Maize Meal. Iko rich in vitamins, iron and zinc. So for creatives, you need this Pakua for you to become energetic and weke beats zako zigonge like this. And that's why lishe bora kila siku.
Hey, hiyo situation ya who made who, man, pale huwezi sema you can't make someone, and of course unajua Nyash is a very big ego kwa industry. And Seda pia, Seda is a very ni mtu respectable and ni mtu amefanya shit zingine mad sana. Na so kwa hii life mi chenye najuanga hakujai kuwa smooth, everything iko na bumps. So ilikuwa tu determined wherever, then ni kitu ilikuwa inevitable, lazima wange part ways. So the rest hatuwezi sema sisi hatukukuwa hapo, basi tunaweza sikia tu ni mafununu dogo dogo, but I don't think but man producer, mimi na I think producers wanafanya kazi mob hata kushinda msanii.
Yeah.
Producer has the hardest work kushinda the artist mwenye anafanya art mwenyewe.
Word.
The producers
Kwa sababu nasemaga basically talent ni 10% kwa production.
kabla, yeah man.
Talent, kama kwa talent hiyo sasa inanipea there. The 90% kwa handle itakuwa rahisi. Unaona? But at the end of the day kuna a lot of things happening behind the scene yenye most people don't get to see.
Yeah man. Yeah.
Na it happens, whatever people get to see ni wasanii. Kwa sasa ni msanii utamwona kwa screen. Unapata ni msanii utaona kwa, unless they really listen to the track and say like, "Hey, hii track ni ya Sedo." Sasa kama lazima kuwe na those are music enthusiasts. And yeah, and watasikiza producer, unaona?
Yeah. Kabisa kabisa kabisa
So inakuwa so hard for producers to get their own credits. Na even if an artist speaks, it's louder. It's always been louder than, yeah.
kabisa. So yeye ndio the face.
But at the end of the day, hiyo story ya who made who, it's so hard to determine, sababu today I might have the dopest beat. Hii stuff imenihappenia like for sasa imenihappenia twice within one beat. Kuna beat fulani ya ngoma ya Shadilopin kwa album yake, hiyo EP yake, The Legacy of the Black Boy. Hiyo intro. Hiyo beat nili after tu ku record hiyo ngoma hivi, not even before, after tu kutengeneza hiyo beat, nili post YouTube. Unaona? So imekuwa on YouTube. Shidilopin saka shule na shughuli tukapost. Sasa Shidilopin na wako kwa limelight pale, hey, watu wanaanza kusearch Shidilopin type beat, oh, hey. Wakapata hiyo beat ya Legacy. Now everyone wants to jump on the beat. Sijui kama umeniget.
Na ni shit yenye ilifanywa back behind, na sasa is like sasa mtu ashajua msanii ndio sasa anataka kuja kupata producer ni nani,
Yeah. Hiyo producer ni nani? Unanipata? So ni symbiotic. Kama hiyo beat ningekuwa imekatwa hapo bila Shidilopin, hakuna mtu angetaka kurap on that beat, unaona?
angejua kabisa man.
So at the end of the day pia ma producers wa Kenya msiogope kupost ma beats huku nje. Post them, post them, post them. Mtakuwa unachanua how venye unaweza copyright your beats so that hata kama umepost, at the end of the day unaweza copyright na ukulia hata kama alichukua by mistakenly, because sahii wasanii ndo wanani reach out, "Yo, aje niaje WATEE, kuna beat fulani nimetumia tumia, nimetumia tumia, nimejaribu kudistribute but haiwezi enda, tufanye aje?" Naingia pale kwa BMI, natafuta hizo, nachukua details zangu, nachukua details zake, nazimasha pamoja, naikubalia, ngoma inaingia, naona?
Kabisa.
So inakuwa rahisi. Pia kuna Sentric yenye imenikubalia, man, shout out to SENTRIC MUSIC.
Shout out to SENTRIC MUSIC.
SENTRIC MUSIC wanatuokolea sana as Kenyans hapa, sababu that's one of the cheapest and most free, it's free publishing company yenye wanafanya honest work.
Pu, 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 pu. Yeah man. Yeah man.
Shout out to Sentric manze. So I think I'll clip this video na niwatumie pia wacheki, sababu at the end of the day music business ina matter, cause producers, if we don't have that music business perspective, mtu kama Kola leo nitampea ngoma ataenda kuperform akule do, unaona hiyo do amekula huko ni yake.
Easy man. Imagine sitamkumbuka ati mad nini.
Yeah, like kuna tulikuwa tunaongelea Cheroz kwa Jujerians, ule producer fulani mwenye alikuwa anasema amekuliwa na Sean MMG na nani na YBW Smith.
Anaitwa Madeni. Kudai. Kudai.
Ngoma inaitwa Kuna Kudai. Ngoma inaitwa Nakudai. Anasema haja earn anything from it, unaona? So ilikuwa ngumu sana for umse ku prove that, oh yeah. But at the end of the day, si expect wewe pesa yenye utakula kwa show unigawie, hiyo ni your work.
Nikugawanye. Yeah man.
So without publishing my own tracks and my own beats na kufanya paperwork, mi nitakuwa nimeenda loss.
Yeah man.
But once unajua publishing, inamaanisha utakuwa na 50% kwa kila kitu una produce.
Publishing. Kabisa.
Hiyo ni kitu yenye inasaidia wase kama kina Big West, kina Mavo on the beat.
Inasaidia kina Mavo.
Na wase wenyewe unapata them they walalamiki lalamiki sababu ma producer. Na once tuanza ku get do kama producers, tunaweza kuwa na good equipment, tunaweza kuwa na studio kama hii big, unaona?
Yeah man.
Na once tuko na studio mingi kama hii, muziki yetu itakuwa deadly mingi, unaona? Rahisi ku move. But without money, mingi tutakuwa tuna home studios pale.
Na hii ndio shit Jamaica imeshinda nao dunia nzima. Jamaica is a very small island but ndio ina produce the highest volume of music in the world. Unaniget? Iko na the highest volume of music. So mziki ni numbers. Mziki simply it works on numbers. So sisi kwa nini pia Nigeria wametupita? Unapata huko mastudio ni kaa vinyozi. If you go to Lagos studios, they are quality na ni mingi.
But the quality stuff.
They are accessible.
Kenya, do you know these speakers na cost how much?
They know how to do the music. No.
Bro, these speakers are fucking expensive and dogo. Hii it's around 25K. Imagine. Sababu stories za tax, stories za nini, stories za everything. So pia naambiaga mafans wangu wa Mziki Masters, we need to participate in politics.
Yeah.
Now politics affects everything.
Kabisa, kabisa.
Sababu if you put something great there, mse kama Maraga ama Boniface Mwangi mwenye atakuwa anaangalia maslahi ya vitu ndogo ndogo kama hizi, kuimport vitu za equipment za nini za studios zitakuwa cheaper.
Policies. Immediately. Kabisa.
Unaona? Like sasa hivi nataka ku import nini ndio nini hii Apollo Twin sound card. But bro, that shit is fucking expensive.
Kuileta hiyo tax ni
Fucking expensive, fucking expensive. So na figure out venye ndapata msemo yenye anaweza kwa majuu then akamnayo.
Yeah man.
That's my way out, but because bila hiyo, hey bro, that shit is hard, so hard.
Yeah man.
So anything else unachapia mafans, cause kuna some new stuff kuna cook, ndio?
Yeah. Hata saa hii man, tunafanya kitu mad sana. We working on an album hapa. Album inajiita In Plenty.
Yeah, plenty.
Yeah, inajiita In Plenty.
Na tuko na another EP kwa online, I think
We like the life.
Yeah.
Get some education.
Pia I think Cheroz pia ako na yake. So hey, mad uko na kazi. So I think next month watu watarajie shit crazy sana yenye tutakuwa tuna, yani tutakuwa tuna smoke on high, tutakuwa kwa ecstasy fulani tu yani mad shit yani.
Yeah. Itakuwa hivyo manze. So manze, like, share, subscribe, tell a producer to tell another producer that in Mziki Masters is where you unlearn to relearn everything about muziki, from music tutorial, music production, and music business.
Yeah man. Yeah man.
Let's go.
From dawn to grace.
Cheroz on the deck. Mimi leo sitaki kuongea sana. Mziki Masters. Remember to subscribe, my guys.